Ya kitoto. Twende kazi. Kwanza, tutaanza na filamu maarufu. Ingawa ni filamu nzuri yenye hadithi ya kuvutia, ina matukio ya kikatili na mandhari ngumu ambayo yanaweza kumchanganya mtoto mdogo. Ninamaanisha, je, umewahi kujaribu kumwelezea mtoto wa miaka 5 maana halisi ya ukweli? Ni kama kujaribu kumfundisha paka hesabu. Imejaa matukio ambayo yanaweza kuwa na athari za kisaikolojia kwa watoto. Fikiria hili, mtoto wako anakuuliza kama wanaishi katika simulation baada ya kutazama filamu hii. Utajibuje hilo? Utasemaje hapana, mpenzi, wewe si programu ya kompyuta? Isipokuwa kama wewe ni bora kuwa salama kuliko kuomba msamaha. Ikiwa unataka kuhifadhi akili timamu na akili za watoto wako, weka mbali na orodha yako ya filamu za kutazama na familia. Tunaenda kwenye filamu ya pili. Hii wanangu ni filamu ambayo hata mimi nilipaswa kupigania kupata ukadiriaji wa watu wazima, na kwa sababu nzuri. Imejaa matukio ya kishindo, maovu na machafufuko. Kimsingi, kila kitu ambacho watoto hawapaswi kuona. Vipengele vyake vya kikatili na lugha chafu vinaweza kuwa hatari kwa watoto, na kwa lugha chafu na maanisha chafu sana, kama hata mabaharia wangeshtuka. Na kwa uaminifu, hutaki watoto wako wakinukuu baadhi ya mistari yangu michafu karibu na wazazi wao. Ikiwa unataka kuepuka watoto kuathiriwa na maudhui hayo, inashauriwa kutazama pamoja nao. Badala yake, waajiri mlezi wa watoto, jifungie chumbani na ufurahie kiasi cha kutosha cha Deadpool bila hatia. Sura ya tatu, filamu ya tatu ni Sasa, naelewa mvuto. Joaquin Phoenix alikuwa mzuri, na filamu yenyewe ni ya kutatanisha na ya kuogopesha. Lakini hapo ndipo tatizo lilipo, sivyo? Ingawa inaweza kuwa na mandhari ya kisayansi au ya kihistoria, ina matukio ya kikatili na mtindo wa uhusiano wa kijinsia ambao si wa kitoto. Na kwa uaminifu, baadhi ya mambo hayo yalinishtua hata mimi, na mimi ni mtu anayeweza kuzaliwa upya. Hii inaweza kuwa na athari kwa watoto wenye umri mdogo. Kwa hivyo, ihifadhi kwa ajili ya usiku wa filamu kwa watu wazima pekee. Unahitaji mapumziko hayo, sivyo? Sura ya nne hapa tuna, ambayo, sawa, ina kichekesho cha kutisha sana. Na maanisha, Pennywise? Ndivyo unavyowatishia watoto kula mboga zao, lakini kwa uzito wote, filamu hii si ya watu wazima. Hata hivyo, kuna matukio ya vurugu na matukio makali ambayo siyo ya kutazamwa na watoto. Na sio tu kuhusu kuruka kutisha na damu, ingawa kuna mengi ya hayo pia. Filamu inahusu kiwewe cha utotoni na jinsi hofu inavyoweza kutufuata hadi utu uzima. Kwa hiyo, kabla ya kutazama, angalia vipengele vya filamu na labda tu ihifadhi kwa ajili yako mwenyewe au kwa ajili ya tiba, chochote kinachokufaa. Sura ya tano mwisho tunaleta filamu. Sasa, filamu hii ni ya kitambo. Jack Nicholson akiwa katika ubora wake wa kutisha, Shelley Duvall akiwa katika ubora wake wa kutisha, na mapacha hao. Usiwafanye nianze na mapacha hao. Filamu hii ina matukio ya kutisha na maudhui ya kisaikolojia ambayo yanaweza kuwachanganya watoto. Ninamaanisha, hata watu wazima wanaona shida kulala baada ya kutazama filamu hii, na lifti hiyo iliyojaa damu, usinifanye nianze. Filamu hii inachanganya mambo ya kutisha na utata wa kiakili, hivyo si nzuri kwa watoto. Kwa hivyo, ihifadhi kwa ajili ya usiku wa filamu kwa watu wazima pekee. Na hata hivyo, hakikisha unatazama na taa zikiwa zimewashwa. Hitimisho, na hiyo ndiyo orodha yetu ya filamu 5 ambazo usitazame na watoto. Tunatumaini umepata vidokezo muhimu. Sikiliza, hakuna hukumu hapa, sote tumefanya makosa. Isipokuwa mimi, kwa sababu mimi ni mkamilifu. Lakini linapokuja suala la watoto, ni bora kuwa salama kuliko kuomba msamaha. Kama unapenda video hii, tafadhali usisahau kusubscribe na kusambaza ili kufikia watu wengi zaidi.
Asante kwa kutazama na mpaka wakati mwingine, tafadhali kuwa na familia salama na furaha, au angalau familia iliyo na kiwezo kidogo iwezekanavyo kutokana na filamu za kutisha.